Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku njema siku ya leo, nakukaribisha katika ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu. Mungu ameenda kutenda na kufanya mambo makubwa. Tunaona kuna ushuhuda ambao Mungu ametutendea. Tuna dada yetu hapa alipata changamoto ya kuparalyze upande mmoja, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu kamtendea akamfungua. Hebu naomba nikukaribishe kwa ajili ya usikize Mungu kamtendea nini na ilikuwaje. Karibu mtu wa Mungu. Karibu dada, habari?
Salama.
Hongera sana.
Asante.
Nafurahi kukuona.
Nashukuru.
Umependeza.
Asante sana.
Mungu ni mwema.
Amina, amina.
Nilikuona ukiwa unafanya hivi unaogopa, lakini sasa nakuona uko comfortable.
Yes.
Nini kimetokea?
Nilipata changamoto ya kuparalyze uso upande mmoja, lakini kwa neema ya Mungu nilifika kanisani, mtumishi Manase akaniombea, akanipatia maji ya kunawa uso pamoja na kunywa.
Ndio.
Baada ya wiki kutumia yale maji nikarudi sawa.
Hebu unaweza kuonyesha watu taswira ilikuwaje ama jinsi gani ilivyokuwa?
Yaani uso ulikuwa umeenda upande mmoja, mdomo pia ulikuwa umehama umeenda upande mmoja, lakini baada ya maombi ya mtumishi wa Mungu na yale maji alionipa, sasa hivi niko sawa. Maana pia nilikuwa siwezi kuongea, maneno mengine yalikuwa hayatoki kwa sababu ya mdomo ulikuwa upo upande mmoja, lakini nashukuru Mungu sasa hivi maneno yote yanatoka na mdomo umerudi sehemu yake, niko sawa.
Wow, hongera sana.
Asante sana.
Unamwambia nini mtazamaji ama unamwambia nini mtu anasikia? Watu wapata changamoto ya magonjwa, kuna watu wameshakata tamaa ya maisha, kuna watu hawajui waelekee wapi, kuna mtu anaona ni bora tu akae jifungie ndani. Wewe kwa nini ukujifungia ndani ukajipa ujasiri ukasema haiwezekani jambo hili, hata kama mdomo umepinda au jicho limepinda, sura imepinda, haiwezekani, ninakwenda, ninaamini Mungu ataniponya. Kitu gani ambacho kilikuinua kikakusukuma mpaka ukachukua hatua hiyo?
Kwanza niliamini kwamba hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Alafu Yesu aliwatuma wanafunzi wake akawaambia, amani yangu nawaachieni, nendeni mkayafanye yale ambayo nimefanya. Kwa hiyo kupitia mtumishi Manase niliamini kwamba Mungu amemtuma. Kwa hiyo we ndugu yangu ambaye una changamoto yoyote, ambayo umekata tamaa, njoo, yupo mtumishi wa Mungu atakuombea na kwa imani utapona.
Amina.
Amen.
Mungu akubariki sana. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ubarikiwe.
Amen.
Ndugu yangu, usichelewe, usikae, usijifiche ndani kwa changamoto ulionayo. Usijione kama wewe haiwezekani. Kwake Bwana yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Mungu akubariki. Karibu sana kwenye kliniki ya uponyaji ambayo inaanza kuanzia Jumanne ya wiki hii mpaka Ijumaa. Ni kliniki ya matendo makuu ya Mungu. Changamoto ya namna yoyote ile ulionayo, kama umepooza, hali imekuwa vibaya, ugonjwa wa namna yoyote ile, Yesu alidili na magonjwa. Njoo, usiogope. Karibu, tuko hapa Patanga, kanisa la Yesu, eneo la Kange, Kerowai, Tanga. Mungu anakupenda, karibu sana. Amen.